Kukaa na mwanga ndani? Haujachoka kukaa na mimba miaka 3? Nakuonea huruma sana. Lakini nimekuja kuambia kitu kimoja. Kitakachomkuta mumeo, jua na mimi nimechangia.
Una maana gani Tausi?
Na
Tausi nini? Tausi, Tausi usinitishe basi. Nini? Tausi usinitishe. Mama, mama. Ah! Oh! Tausi, Tausi. Wewe usinitishe basi jamani. Tausi. Hebu niambie basi mdogo wangu una shida gani? Niambie basi, hebu niambie kuna nini? Mbona sina shida na nyie? Niambie basi. Tausi. Karibu mwanangu.
Hivi yule ni nani?
Si Tausi yule.
Na amekuja kufanya nini?
Alikuja tu hapa, tulikuwa tunazungumza zetu, tunapiga story, hafla akafanya kama kutetemeka, yani kama mtu mwenye maradhi ya mdudu vile, katetemeka akaanguka chini, akaanza kutoa vipovu.
Umefanya nini?
Alifanya kutetemeka, yani kama mtu mwenye maradhi ya mdudu, si unajua anapokuwa anatetemeka, alafu akaanguka chini akatoa vipovu. Kwa hiyo mimi ndo nikamsogeza hapa, nikaanza kumwekea hivi kivumbasi na mrihani, nimemchanganyia ndo nimempaka ili ajisikie vizuri.
Kwa hiyo wewe umekuwa na tiba maarufu hapa kijijini, si ndio?
Kwani kuna shida gani?
Mambo hayo yanatakiwa kufanya ni mimi peke yangu na sio wewe. Wewe mwanamke, umetumwa?
Kazija, hivi hii hali inaendelea kijijini hapo unaiona kawaida?
Mambo gani?
Mimi wakati natoka shambani leo nimejikuta kuanguka na kutoka mapovu, na hii hali sio ya kawaida.
Umeanguka na kutoka na mapovu?
Ndio.
Unavyosema umeanguka na kutoka na mapovu, hata na mimi hali hiyo imenitokea. Natoka ndani kwangu nimejikuta nimeanguka tu na kutoka na mapovu, na sijui nini shida.
Nilikwambia Kazija, kuna jambo sio la kawaida, mkanikatalia. Sasa mnaona hasara yake.
Maana leo hafla kila mtu ndo kutoka mapovu. Ukimfuata mkuu naye yeye ndo mkuu, kila kitu tumwachie yeye. Mambo haya mpaka lini?
Ulikuwa unampenda sana mkuu, unaona hasara yake.
Hatima yetu hatujaijua, maana mkuu nashindwa kumuelewa.
Hivi unajua kama mkuu amemtuma Hapendeki kunifuatilia?
Amekwambia nini?
Sijui hata kuhusu nini, maana hata wewe Hapendeki yenyewe ameniambia, kaambiwa asiongee kabisa, asiniambie.
Ni jambo sio la kawaida, mpaka mkuu anatufuatilia kuna kitu, na ndio maana mimi nikikwambia nataka kujitoa.
Usichukue maamuzi magumu kama haya. Leo hii tumeanza kutoka mapovu, usikute wewe ndo sababu ya kutaka kujitoa kwenye hichi chama.
Kwa hiyo umeamua?
Cha msingi ni bora tuongozane tu tumfuate mkuu.
Sawa. Hivi mkuu, nimekuja kukuelezea jambo letu hapa.
Mambo gani?
Kuna jambo limetokea katika kijiji chetu. Nimekuja kukwambia, nimeona kiumbe cha ajabu. Ukaniambia unaenda kuuliza mizimu. Leo hii nimeanguka na kutoka mapovu.
Ni kweli. Lakini kuhusu hilo tatizo hata mimi pia limenikuta.
Sasa mkuu, hapo kuna ukuu gani? Kama na mkuu ninayemtegemea naye anazidiwa nguvu, si bora tujitoe katika hichi chama tu?
Nisikilize. Hili swala mimi na wewe tushilenge mara ngapi?
Kambili mkuu.
Mara mbili.
Mkuu, hivi una maana gani kumtuma Hapendeki anipeleleze?
Hamna JK bwana. Mimi sikumtuma Hapendeki kama kupeleleze. Ila mizimu tu imeniamuru nikwambie kwamba ni mtume kijana mmoja akupeleleze, lakini mimi nikupeleleze kwa sababu gani jamani BK? Mimi nakujua eti.
Mkuu, hivi ni nini hatima yetu sisi na hichi kinachotutokea?
Ikazija. Hili swala mwenyewe pia linaniumiza kichwa.
Mkuu, sisi tunakutegemea wewe. Wewe ndo mkuu wetu. Lakini na wewe pia nguvu huna. Mkuu, haina haja wala haina maana kuitwa wewe mkuu.
Kweli kabisa.
Ninavyoona mkuu, ni heri tu kayavua madaraka.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nyote mmeamua kushirikiana ili kutaka kuning'oa katika hichi kiti, si ndio?
Ndio.
Sisi sote ni watumwa, lakini amechaguliwa kiongozi mmoja wa kuongoza wenzake, na kiongozi alichaguliwa ni mimi. Ili nikuongozeni nyinyi. Najua magumu unayopitia. Hulali vizuri ndani, huna amani, lakini nataka nikuhakikishie Ndipo ukikubali kujiunga na mimi, kwanza utapata ulinzi, lakini pia utakuwa unajiamini katika hiki kijiji, unapita muda wote ambao unautaka wewe mwenyewe. Na la tatu, utakuwa unaogopewa. Wewe ni kijana shababi, lazima uogopewe katika kijiji. Na mimi na wewe tunakulinda mila na desturi. Na chama chenyewe ni uchawi, na pilipo ukikubali kujiunga, hapo ndipo tutajua kipimo na usahihi wa mizani ya uchawi.
Naomba mnisamehe mkuu, mkuu, naomba unisamehe mkuu, mkuu, naomba unisamehe, sitopeleka tena yale maneno.
Wewe nilikwambia vipi? Nilikwambia vipi?
Naomba unisamehe mkuu,
Si nilikwambia usimwambie?
naomba unisamehe,
Huo mdomo wako huo. Na huo mdomo wako mwisho nitakuja kukupa adhabu ya kifo.
naomba unisamehe mkuu.
Toka.
Nikazia, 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 nikazia. Kumbe wewe mbie, eh? Wewe mnafiki. Umeenda kumwambia nini mkuu? Nakwambia wewe umeenda kumwambia nini mkuu?
Mimi naye nani mnafiki? Nimeenda kumwambia hizo taarifa ambazo alokuambia yeye unipeleleze. Nimeenda fikishia mkuu.
Sikia nikazia sasa. Huko nilipotoka nimepigwa mikwaju. Ndio maana nikaja hapa.
Sasa umbea uache wewe na upunguze ufumbe au mdomo wako.
Sawa. Basi mimi naenda. Nikiombea uache.
Karibu, unataka chai yangu?
Sasa yako eh?
Karibu.
Ah, Galo. Vipi mshikaji wangu?
Fresh kabisa.
Naona da hapa kijijini kwenu sasa hivi naona vijana wote hamna yani. Wameenda wapi?
Huyu bwana nawe kama kijiji bwana, hichi kijiji. Tangu siku unakuja mimi nakwambia hichi kijiji bwana mauzauza yake.
Kina nini?
Uchawi. Umeanza kucheka.
Kwa hiyo vijana nataka kuniambia hawapo, wapo uchawini.
Niulize kilichonikuta leo huko bondeni nalima leo. Nakupa story. Asubuhi ndo zangu kulima shambani kama kaida yangu. Bana papa napiga jembe la kwanza la pili. So nikatokewa bwana.
Nani?
Ah, na wewe bwana si kama hujui.
Nani?
Nimetokewa na mchawi. Anaona masara sasa unamtania.
Tatizo Galo. Yaani mimi tangu nakuja hapa kijijini kwenu, wewe unanichekesha tu uchawi, yaani umekuwa kama comedy yangu.
Kwa mimi kwa comedy zake. Uongo.
Sasa unanitaja vitu ambavyo mimi siviamini havipo.
Wewe ndio maana kila siku mimi nikitaka kuhadisia sasa na kwa nashindwa hata kuhadisia kwa sababu najua nadhani masara.
Niambie.
Bana kule nalima papa ndo kashatokea. Eh bana, nafika zangu nyumbani namkuta uwanjani. Yaani kama mtu ambaye tumekiana nini kwamba nisubiri. Namkimbia kule.
Unza ni masaa. Yaani ile paa uwanjani huyo hapo, afu stori zake sana zontilia. Baba na mimi nijiunge kwenye chama cha chawi.
Eh?
Wewe una
Msikiliza bana Gado. Wewe kama sasa hivi kuna issue serious. Kuna mtu ana viwanja vyake huko ana sehemu yake anataka ajenge, akalimiwe. Niambie tu uende, usinihadisie mambo ya uchawi uchawi. Hiyo vitu vyako mimi siviamini hata dakika mbili rafiki yangu.
Mimi nakwambia uchawi upo na mpaka kutokee wewe ndio utajua. Mpaka kutokea sasa hivi live ukaona sasa ukafanya vitimu kama ninavyofanya mie. Wewe nakwambia sasa hivi kwa hupo duniani wewe.
Maliza alafu tuzungumze.
Kaona nini mwanamke?
Hivi wewe unajiona mtu wa kawaida? Eti. Yaani unajiona kila unachofanya wewe ndio uko sahihi eh? Mume wangu, nishakuchoka. Nilikuwa nakuvumilia tangia upo hapa. Umepanda hapa, sasa hivi umefika hapa. Ha? Nishakuchoka. Nipo na wewe. Naendelea kukaa nawe kwa sababu ya hili tumbo lako. Kazi kuendekeza uchawi tu. Kama uchawi ni kitu cha maana, uambie ukupe pesa ujenge hii nyumba yako. Sio nikusemeje? Yaani uhisi shida? Uhisi tabu?